Tumie kama chombo chako tu Bwana kilichotengwa kwa ajili ya kazi hii njema, ili wewe peke yako upate kuinuliwa kwenye mioyo ya watakatifu wako hawa, na jina lako likainuliwe sana, na kila mwenye pumzi akakuone wewe, maana umesema tutakapokusanyika na kila mwenye pumzi atauona utukufu wako, na huo ndio tunaohitaji, Roho Mtakatifu, tukakuone wewe ukitenda, ukiokoa, ukiuisha, ukifungua mioyo yetu, ukitutoa katika maangamizi yote. Kwa utukufu na heshima ya jina la Bwana, wote tumshangilie Yesu na kumpigia makofi. Haleluya! Mshangilie Bwana Yesu, maana peke yake ni Bwana. Muongezee na vigelegele mwanamke, mpigie Yesu nderemo za sifa. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijasikia sauti ya mwanamke. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Amen. Sijaelewa, sio kwa sababu ni Kwaresma tunafikiri tuko kwenye msiba. Ninayemjua Yesu wa kwangu haliwahi kutoka tayari kwenye kaburi. Majira tuliyo nayo ni ya kukumbuka kwamba alitufanyia jambo, na ndio maana naona tunapiga vyombo, baba mchungaji anaturuhusu kabisa, tunashangilia kwa sababu tuko katika matengenezo ya kujitafakari, kwa sababu tunakumbuka kile Mungu alitufanyia pale msalabani. Kwa hiyo kama umekaa kama mtu aliyoko kwenye msiba, nikutahadharishe tu, kaa kama mtu ambaye ameshinda vita, kaa kama mtu ambaye ameokolewa na ana uhakika na matumaini mazima. Haleluya! Maana wengine nilikuwa naona wanavyotolewa kule kuja huku. Hapana. Hapana, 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 hapana. Nione watu ambao wana uhakika kwamba Yesu Kristo aliwahi kufa na akafufuka kwa ajili yao. Hawana deni, hawana wanachodaiwa, hawana mashtaka yoyote. Yeye alilipa yote pale msalabani. Hatuna mashtaka, sisi tuko huru. Haleluya. Tulilipiwa gharama. Una kesi gani? Labda yule asiyekuwa na matumaini, ambaye hana uhakika na Yesu wake. Lakini kama una uhakika na Yesu, shetani asimame. Anaposimama anasema ninamshtaki Lydia. Yesu Kristo anasema ni kweli kabisa. Ni kweli hicho unachokisema ni kweli, lakini ndiyo sababu ilinifanya niache enzi, nikashuka nikayachukua yote, nikaenda nayo msalabani, na nikashuka kuzimu nikakunyang'anya mamlaka. Nimemnunua kwa damu huyu. Ana kesi yoyote, ana kesi huyu. Nilikwisha kulipa. Damu yangu ndiyo dhamana na mwili wangu mimi ni wakili wake. Damu inasimama kama dhamana ya chochote shetani anachokudai. Haleluya. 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 Wababa tupo. Kwa hiyo mkisema msione kama ibada ni ya wanawake. Ni utaratibu tu, ibada ni ya kwenu. Amen. Kwa hiyo tukishangilia na nyinyi msiache kutupigia na miruzi. Haleluya. Yaani sikia nikwambie mtu wa Mungu. Tukiwa huko nyumbani huko wiki nzima una vikoba, una madeni, una marejesho, una nini, lakini mahali hapa ndio mahali sahihi pa kujidai na kujimwaga na kuburudika, kwa sababu hata kama unidai huwezi kuja kunidai hapa. Yaani hata kama nina deni lako hauwezi kunifuata ukaniambia unakumbuka lile deni lako. Kwa hiyo mimi ninakuja kwenye kulipa, mwenye kulipa madeni, namwambia nimekuja mahali hapa, mahali pangu pa kujidai, mahali pangu pa kujidai, mahali pangu pa kusikia raha. Huko mitaani wananidai, huko mitaani wana habari zangu, lakini Bwana nimekuja kwako, wewe uliyechukua yote, nimekuja kwako uliyelipa madeni yote, nimekuja kwako wewe uliyenishindia kifo na mauti. Haleluya. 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 Tuulizane.
Sahau yote ni nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo huko mahali sahihi, usione kama umepotea njia. Hapa usikae kama unadaiwa, kama unasema sio nikijitingisha nitasema nipe deni langu. Yaani hapa tuko huru, anayedai na anayedaiwa wote tuko huru, maana tuko kwa Bwana. Tuko huru maana tumejiachia kwa Bwana. Yeye peke yake alibeba yote. Haleluya. Hapa hatumjui aliyesoma, ambaye hajasoma, bosi na mtumwa. Tunajua wote tuko kwa bosi wa mabosi wote. Haleluya. Yaani hapa ndipo huwa nasikia raha. Wewe kukaa na PhD yako, kuwa na masters na vitu gani, kwa vyovyote mnavyoita. Lakini tukifika hapa nasema hapa hakuna mwenye fedha, hapa hakuna mpangaji, hapa hakuna mwenye nyumba, wote tumekuja kwa mwenye vyote. Haleluya. Amen. Wewe natamani kuona watu wakifurahi, wakisikia raha. Hata kama unaumwa. Naumu anatuambia Naumu 1:9, unawaza nini juu ya Bwana? Bwana atayakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Kile unachokiwaza moyoni mwako ndicho kitakuamulia utatoka kama ulivyokuja au utatoka ukiwa mpya. Unasema hakika ni kweli, pamoja na kwamba niliumwa, lakini nina uhakika wa kupona. Pamoja na kwamba nina jambo linanitatiza, lakini nimekuja kwa mtatua matatizo. Pamoja na kwamba sioni mwelekeo, lakini ninayekujilia kuja kwake ni mtengeneza njia pasipokuwa na njia. Pamoja na kwamba kuna milima, ninajua niliyekuja kwake sauti yake moja tu, milima inayeyuka, bahari ilipomwona ilipisha njia. Kwa hiyo kaa mahali hapa ukiwa na uhakika kwamba tuko kwa Bwana na hatuna mashaka naye. Labda kama una madeni mengi yanakufikirisha kwamba hayo Yesu hawezi kuyalipa, alilipa yote. Na ndio maana amesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa. Unalemewa na nini? Njoo navyo. Haleluya. Ndoa ina changamoto, peleka kwa Bwana. Watoto wanasumbua, peleka. Uchumi mgumu, peleka. Lakini unawaza kitu gani? Kile utakachokiwaza ndicho kitakachokusaidia juu ya Bwana. Unamuonaje onaje huyo Bwana wa kwako? Yesu wako wewe unamuonaje? Ni nani Yesu Kristo kwenye maisha ya kwako? Yaani unamtambua au una Yesu wa mchungaji? Au una Yesu wa baba yako na babu yako? Sisi Waluteri kweli kweli. Yaani sisi toka kuzaliwa kwetu sisi ni Waluteri. Ndio, ni Waluteri. Una ufunuo gani kati ya huo Uluteri wako? Ni kitu gani Mungu amekufunulia? Sasa nisema huko mitaani wananisema mimi ni nani? Wengine si walieleza. Yamkini na wewe una yale unabashiri hivi anaweza kuponya? Hapana. Hili tatizo naona kubwa sana, haliwezi hili. Hili haliwezi, ila hili anaweza kuponya mafua, lakini hiki hapana. Yote yanawezekana kwake aaminie. Na sisi tunamwamini kwamba yote yanawezekana. Haleluya. Haleluya. Haleluya mashujaa wa mbinguni. Haleluya wanawake. Haleluya wamama. Haleluya. Mabinti mpo? Sijasikia sauti zenu. Nataka kusikia sauti za mabinti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wamama wajao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mabinti Sayuni. Haleluya. Wanawake ni jeshi kubwa. Kama ni jeshi kubwa, onyesha kwamba ni jeshi kubwa. Sio tunakaa kama watu wanasema huko mitaani, wanasema unakaa kama vile tafadhali nipigie, maana unabonyeza sijakapokea. Unakata. Tuonyeshe hakika tunamuelewa Kristo wetu. Amen. Haleluya. Ninamtukuza Mungu sana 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 kwa namna ambavyo amekuwa mwema na mwaminifu kwangu na kunipa kibali kusimama mbele yenu watakatifu wa miuji, na kati ya watumishi wengi sana walioko Tanzania, na mimi nikapata kibali cha kuwepo hapa. Ninamtukuza Mungu sana sana. Nina uhakika wote hapa wale viongozi, hii sura mlikuwa uhalisi kwa macho Ndio mara ya kwanza kuiona. Kwa hiyo si kwamba niko hapa kwa sababu nilikuwa nafahamika kwa fulani. Si kwamba niko hapa kwa sababu mchungaji ananifahamu au kiongozi yote wa mama, kamati ya misioni na uinjilisti, hakuna anayenifahamu ila Yesu ananifahamu. Haleluya. Ndiye amenipa kibali cha mimi kuwepo hapa. Ninamshukuru Mungu sana, niwashukuru pia baba mchungaji, nakushukuru sana kwa kunikubali kuwa miongoni mwa watumishi ambao naweza kusimama kuongea mahali hapa. Kamati na wakina mama na viongozi wote, Mungu awabariki sana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Lydia Kagisa au Mrs. Isaac John Mligo. Ni mama wa watoto wengi, lakini watoto wa familia ambao Mungu ametupa. Aliposema zaeni ambao ametupa kuzaa, ametupa watoto wanne. Mtoto wa kwanza yuko chuo mwaka wa pili. Watatu na wa pili na watatu wamemaliza form 4 mwaka huu. Wa nne yuko darasa la 6. Mungu amenijalia. Nakuwa naona watoto wangu wanamtania sana baba yao, wanamwambia hongera mzee kwa kuzaa hela. Maana tuna wasichana watupu. Kwa hiyo wanamwambia hongera sana kwa kuzaa hela. Uko vizuri mzee. Kwa hiyo tumezaa hela. Haleluya. Tumezaa hela. Mungu ametubariki sana kuzaa hela. Lakini pia ametupa neema ya kuwa na watoto wengine wengi sana ambao ametujalia kwa kile Mungu ameweka ndani yetu kuwalea na kuwahudumia kwa namna mbalimbali. Jana nilikuwa naongea na viongozi nikamwambia kuna wakati nilikuwa na kundi la mabinti wale waliokata tamaa ambao wameshaona kwamba hawawezi tena au maisha ndio yamefika mwisho. Nataka nikwambie binti, kuzalishwa sio mwisho wa maisha na wala sio mwisho wa kile Mungu ameweka ndani yako. Hata kama uliteleza kidogo ukazaa, kuwa na uhakika kwamba kile cha Mungu hakijafa ndani yako. Haleluya. Na wale ambao wanafikiri umri umeenda hawajui ya kwamba sisi uzao wa Ibrahim hatunaga mipaka ya ukomo kwamba hiki kinaweza kutokea. Kwa hiyo katika kundi la mabinti 80 mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 14 nilimuozesha binti wa mwisho. Mabinti wote waliokuwa wameona wamechoka na hakuna mwelekeo wameolewa. Wote wako kwenye familia za kwao na ni ndoa takatifu za madhabahuni. Kwa hiyo ninaitwa bibi, ninaitwa anti kwa namna ambavyo wao wanaona kuniita. Lakini habari njema, yule niliyemuozesha wa mwisho jana wakati niko hapa tayari nilipokea taarifa amejifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo ninaongezea kuwa kuitwa bibi. Amen. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu ametusaidia kuwahudumia, kwa sababu mwingine unamkuta kwenye changamoto, wengine nilishaingia kwenye madawa, wengine nilishaingia kwenye bangi kwa namna mbalimbali, lakini unakumbuka unamhudumia kiroho na unamhudumia kimwili. Una namna utamwambia sitaki uvae nguo ya namna hii, una uwezo wa kumhudumia kwamba nataka uvae hivi. Kwa hiyo lazima umhudumie kiroho na umhudumie kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu amenipa mtoto mwingine ambaye nilimpata huko misioni. Nilienda kwenye huduma Kahama mwaka jana, nikamkuta mtoto kwa mganga wa kienyeji huko. Kwa hiyo Mungu akatupa huyo mtoto kuwa naye, naye ni miongoni. Kwa hiyo ninapohesabu watoto wa tumbo langu ambao wako kwenye familia yangu, nina watoto watano, sio wanne. Kwa hiyo tunaye tena, kwa sababu tunaposema tumezaa hela, na hiyo ni hela imeongezeka kwetu. Haleluya. Amen. Namshukuru Mungu sana. Nimeongozana na fundi mitambo wangu huyu hapo. Mimi nilianza safari asubuhi, yeye ametembea usiku kwa usiku, lakini tunamshukuru Mungu wa neema ametufikisha wote, tuko mahali hapa kwa utukufu wake. Amen. Labda kabla sijaingia kwenye kile Mungu ametupa, mara nyingi wengi huwa wana maswali kwamba huyu dada mbona tunaona maarama mengi mengi. Isikupe shida hiki unachokiona usoni kwangu. Maana kuna siku mpaka nilienda kuhojiwa kwenye TV kwamba watu wana maswali. Maana kama huku nilichokiona Radio Upendo ndio haisikiki. Maana nimetafuta zile tune za Radio Upendo, nimesikia si radio gani. Lakini kama mnaangaliaga TV Upendo, TV ya kanisa, mara nyingi mnanionaga kwenye kipindi cha maombi na maombezi cha Alhamisi na Ijumaa, pamoja na kile kipindi cha Women Forum kwa habari ya malezi ya watoto, na niko kwenye kipindi cha Jumanne saa 4 mpaka saa 5 kwa habari ya moyo wa shukrani, na pia siku ya Jumamosi kwenye redio asubuhi saa 2 mpaka saa 3 kwa habari ya maadili na malezi ya watoto.
Kwa hiyo wengi huwa wanajiuliza huyu dada mbona hivi? Ninamtukuza Mungu, ameniokoa pakubwa. Ameniokoa pakubwa. Ndio maana sina sababu ya kunyamaza. Mwaka juzi 2022 nilipata ajali nikiwa naenda kwenye huduma ambayo ilipelekea kutoka kwenye mwili nikaingia kuzimu, ambapo imenipa kujifunza vitu vingi sana. Tulikuwa watu wanne na katika ajali hiyo tukiwa na mchungaji wetu ambaye mmemsikia, Mchungaji Erigadi Ote Shimetiri, na mwenyekiti wa misioni na uinjilisti, pamoja na mwenyekiti wa maombi pale usharikani kwetu, na pamoja na mimi. Kwa hiyo wanaume wawili na wanawake wawili, tukiwa tunaenda Ugweno kwenye huduma, tukapata ajali pale Daru, ajali mbaya ambayo ilipelekea tusiwe hai, lakini Yesu kwa kazi yake ambaye hajamaliza kwetu akaturudisha mwilini tena. Kwa hiyo hiki unachokiona hapa kisikupe mawazo. Sijawahi kuiba kwamba alivamiwa akacharangwa mapanga, ila tu ninachokwambia Yesu mpaka sasa hivi bado anaumba, anafinyanga. Hapa unapopaona pameshonwa ndani, pameshonwa nje. Nyuzi nyama zilikuwa zinakusanywa kwa sababu nilipasuka kuanzia utosi mpaka kwenye jicho la kulia, hiki cha kufunikia jicho kilishuka. Nilishonwa karibia nyuzi 32. Lakini Mungu wa amani yetu akaturejesha. Anasema neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, kwa hiyo ilifunuliwa kwetu. Hii shingo yangu au hiki kichwa hiki kilikuwa hapa. Nilikunjwa kama eni hivi. Pamoja na kukunjwa, yule mwenzangu ambaye alikuwa upande wa pili akatupwa akawa mgongoni kwangu. Kwa hiyo pamoja na kukunjwa, juu yangu kuna mtu mwingine. Huu mkono ambao umeshika maiki ulikunjwa ukawa kama upawa, ukawa hivi, ulivunjika mfupa huu. Mguu huu unaoona unaweza kurukaruka, mfupa mkubwa ulitoka kwenye kisigino ukaelekea kwenye vidole. Kwa nikikwambia Yesu bado anafanya, kwa sababu kuna wengi ambao walipata matatizo kama hayo ya kwetu na sio hata kwa ukubwa ule, mpaka sasa hivi wako kwenye maisha magumu sana. Lakini Yesu kwa sababu anajua kwamba kuna kitu tunatakiwa tukifanye, anatufinyanga kila itwapo leo. Mchungaji wetu alivunjika mfupa huu wa paja mara 4, na sehemu nyingine nyingi tu. Yule mwingine hakuvunjika viungo, ila alipasuka kuanzia huku, ameshonwa kama zigzag hivi mpaka kwenye mdomo. Lakini tunamtukuza Mungu katika Kristo Yesu aliyeturejeshea uhai na uzima. Ndio maana hatunyamazi, tupo mpaka sasa tunaendelea kumhubiri yeye, pamoja na kwamba wanatuuliza amnyamazi tu, amjakoma, amuogopi hasira ya shetani. Nikasema katika kinywa changu, na ni hili neno nilisema nikiwa ni siku ya pili wakati nimetolewa Same, nimepelekwa KCMC pale kitandani, mume wangu alipokuja akanikuta pale, nikamwambia hivi, na utakaponiona nimenyanyuka kwenye hiki kitanda, yani nikibahatika kunyanyuka hapa, kila kitu cha kwangu nilichokuwa najishughulisha nacho kikae pembeni, nimebaki kwa ajili ya Bwana. Nilikuwa ni mchakalikaji, mjasiriamali, napanda kwenye malori huko, naenda mikoani kununua mazao, kufanyeje, wakati mwingine malori yaharibike mikumi, tunapambania humo humo, lakini Mungu aliona sasa wewe pambana na kimoja tu. Kwa hiyo ndicho nilichobakisha kupambana nacho kwa ajili ya Kristo Yesu peke yake. Haleluya. Ungenisaidia tu kumpa Yesu makofi kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema na kututetea sana na kutuokoa katika hiyo ajali mbaya sana. Lakini katikati ya lile shimo ambalo tulikuwa hatuna namna ya kutoka na unajiuliza tumeingiaje, ndani mwangu kulikuja swali, roho inaongea, ikauliza swali hili, Mungu, leo ndio mwisho, tumemaliza kazi? Baada ya kuuliza hivyo, ndipo mwanga ulitokea katikati ya lile giza totoro, malaika wakashushwa, ndio waliotuhudumia. Napangwa pingili za mgongo nikiwa najisikia shingo yangu inanyoshwa, inawekwa sawa, nikiwa najiona kabisa kabisa. Wenzangu wanakamliwa tumbo, kutolewa damu tumboni na malaika, nikiwa nashuhudia kabisa. Hata tulipoenda hospitali wakawa wanasema yule mwenzangu anatakiwa afanyiwe operation kwa sababu kuna damu imegandia tumboni. Pale pale nilipolala kitandani nikasema, Mungu, wewe hujawahi kuwa mwongo. Kile nilichokiona jana wewe malaika wanafanya, ina maana malaika walichokifanya ni kikubwa kuliko cha madaktari wa mwilini. Nina uhakika hakuna kitu chochote, ila adui anatafuta kufanya kitu. Na kweli kesho yake walipoenda kupima ile damu hawakuikuta tena, akawa yuko mzima, ile operation ikafanyika. Haleluya. Imetupa kuweka ushuhuda huo katika kitabu. Hii gari unayoiona ni V8, ilikunjwa ikawa kama lava 4. Tuligongana na Semi la Azam. Hapo matairi unaona tairi la huku halipo kabisa, ilikunjwa kabisa hivi, viti vya mbele vyote viliungana.
Kwa hiyo hicho chote ninachokuhadisia kiko kwenye kitabu hiki. Kiko kwenye kitabu hiki. Na baada ya kuruhusiwa kurudi nyumbani, huu mkono mfupa tena ulipishana, ukapinda tena. Ikabidi tena nirudi hospitali. Wanasema hatuna namna, lazima huu mkono uvunjwe tena, urudiwe. Wanachoma sindano za ganzi kwa ajili ya kuninyoosha, sindano zikagoma. Nikanyoshwa, nikakamatwa na wanaume watatu, wanawake watatu, huku wananishika mwili, wanaume watatu wanashika mkono kuvuta mfupa ambao tayari umepishana, kurudisha uungane, ukiwa macho unaona. Ukiona ninaongea mpaka natoa machozi, usije ukafikiri ni kwa sababu tu nimeona kitu hapa. Kuna mahali nina hasira naye. Kuna mahali nina hasira naye. Amen. Kwa hiyo ukiona upo katika mwili, mtu wa Mungu, tumika kama hautatumika tena. Ukiona unaweza kufanya kitu cha Mungu, fanya kama hautafanya tena. Maana tuko hapa kwenye mwili kwa sababu ya kazi. Anasema sio wewe uliyemchagua, ni yeye amekuchagua, amekuweka ukamzalie matunda na matunda yapate kukaa. Kwa hiyo kama amekuweka, useme mimi niko kwenye kundi la kina mama. So unafanya nini kwenye kundi la kina mama? Mimi si napiga vyombo, baada ya kupiga vyombo nini kinafuata? Mimi ni mzee wa kanisa. Sawa, ni mzee wa kanisa. Unafanya nini kama mzee wa kanisa? Anasema yeye hafanyi tena vitu duniani. Anasema mapenzi yake yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Lakini nani atakayeyatimiza? Ni mimi na wewe. Anatamani kuingia kwenye wazee wa kanisa wa miuji, akakuona wewe unafaa kuwa mzee wa kanisa. Sio tu kwa lengo la kutuhesabu kwamba wanaume walikuwa 20, wanawake sio walikuwa 40. Sio kwamba tu nikae nihesabu sadaka. Anataka ukiwa unahesabu sadaka akupe na jicho jingine la kuona. Ninapohesabu hizi sadaka, anataka aone uchumi wa watu, anataka aone watu wamefungwa au wako huru kwa habari ya kumtolea. Anakupeleka hapo, utakapoanza kuhesabu usirudi unatueleza jamani, tulichoka, tulikaa sana, mlikuwa mnahesabu nini 1000 moja, lakini tukiwaangalia sio wa 1000 moja. Kwa hiyo anakupeleka hapo ili weje? Amekupeleka ili uone, na ukishaona ingia kazini. Ukishaona ingia kazini. Anamwambia Yeremia, waona nini? Anaona, sema naona ufito wa mlozi. Aha, akamwambia unaona vema, mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa chochote unachokiona, si kwamba umekosea, umeona vema, lakini anataka kinachofuata, sio isho ya hicho ulichokiona. Kama ni chema, kipruni kiendelee kuzaa. Kama kibaya, ng'oa, panda chema. Haleluya. Haleluya watu wa mbinguni. Haleluya mashujaa wa imani. Na pia Mungu ameweka mzigo ndani yangu kwa habari ya watoto, malezi ya watoto. Ndio maana hata nimesema kwenye redio wa kipindi cha Jumamosi saa 2 mpaka saa 3 ni kwa habari ya malezi ya watoto. Nazungumzia kwa habari ya watoto na nani. Wanawake wa baba tuko bize sana, tumeacha watoto. Tumeacha. Nikaona sababu ya kumuhimiza mtu kila mara, kumbuka kuomba kwa habari ya watoto wako. Tunaiona dunia inavyokwenda. Watoto wetu hatuna mahali tutakapowafungia, hatutawaweka kwenye pochi ya kina mama. Hakuna pochi inayotosha kumuingiza mtoto. Wapo unapoenda kazini uende naye. Je, na muda tunaokaa nao sisi ni mchache. Unakuta watoto wetu wako boarding huko, wanakaa huko, wanakuja kwa mwaka labda tunakaa nao miezi 2 au miezi 3. Muda mwingi watoto wako huko. Nani anakulelea watoto huko? Nani anawachunga watoto huko? Je, watoto wa kwako wewe wako tofauti na hii dunia ilivyo, au wako humo humo katikati ya hiyo boti ambayo imechafuka? Tunasema tuko bize, tunatafuta fedha kwa ajili ya kutunza watoto. Nataka nikwambie kuna matajiri wengi sana, wana magorofa, wana mavitu vingi sana, lakini wana pressure na sukari kwa habari ya watoto wao walivyoharibika. Kwa hiyo hizo mali unazozitabikia, kama hakuna warithi, kama hakuna waendelezaji, ni sifuri. Tengeneza kwanza watoto wako ili waje wafanye vyema, kwa sababu wao watafanya zaidi ya wewe unavyofanya, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye digital. Haleluya. Ndio maana hiki unachokiona nimekivaa mkononi, umeona kimeandikwaje dada? Urithi wako wewe sio fedha na mali na majengo na magorofa. Urithi wako ni uzao wako. Ndio, yani hiki nimekitengeneza baada ya kuwa nasikia kama moto unawaka namna watoto ambavyo wanaenda. Hii ni Zaburi ya 127 mstari wa 3 na mpaka wa 4. Anasema uzao wangu ni urithi wangu. Watoto wangu ndio urithi.
Sio hivyo vitu. Tunachokijua, Ibrahimu alichimba visima, Wafilisti wakavifukia, wakafanya walichokifanya. Lakini tunaona alipokuja Isaka alivifukua na akavipa majina sawasawa na baba yake alivyoviita. Hakuvipa majina mapya. Kwa hiyo kitakachoendeleza hicho kitu chema unachotamani kuwa nacho, kitakachoendeleza jina lako liendelee kuwa hai, ni pale utakapofaulu kwa habari ya watoto. Amen. Amen. Pia kuna na kitabu hicho sasa cha ukombozi wa uzao. Ukombozi wa uzao, jinsi ya kutumia maombi na sadaka kukomboa watoto wetu. Hivyo vitabu vyote vipo kwa mzee wa kanisa, ni shilingi 5,000. Na pia tumebuni namna ambao wanaingiaga kwenye mitandao, kama mnaingiaga. Mimi naitwa Lydia Kagisa. Kwa hiyo ukiingia kwenye mitandao unaweza ukawa unaona hivyo vitu vingine ambavyo nakuwa navielezea mle. Kwa habari ya kuweka karibu wazazi na watoto, tumetengeneza karata. Dunia inaenda inafanya vitu vya ajabu, na sisi tutumie mbinu zile zile ambazo ulimwengu unatumia kuweka karibu watoto wetu. Tumetengeneza karata ambazo zina maneno ya Mungu. Watoto wako bize kuangalia makatuni, ambako huko ndiko chimbuko kubwa la ushoga lilikoanzia. Vitu vya ajabu wanajifunzia huko kwenye makatuni. Sasa wasitumie muda mwingi kuangalia vitu ya ajabu ambayo hayana kitu yanauisha kwenye roho zao. Tukatengeneza karata ambazo mtoto mnatengeneza kama familia, na hiyo karata zinachezwa kirafiki, ambapo mnatengeneza kama zawadi, hata kama ni pipi, hata kama ni karanga, unasema atakayeshinda anapewa hii zawadi. Hata kama ni baba, ndio mwisho wa mchezo amejikuta ana karata nyingi mkononi, tunampa hiyo zawadi. Kwa hiyo inampelekea nini mtoto? Hakirudi akishafanya mambo yake, badala ya kwenda kuangalia makatuni, anawekeza kusoma vile, kufuatilia maneno, ili atakapoulizwa maswali ajibu apate zawadi. Na inatuweka pamoja kama familia. Inachezwa baba, mama, nyote zaidi ya watu hata watano. Unaweza ukamuuliza siku ambayo Noa alitengeneza safina, alianza kutengeneza siku ya ngapi? Kama hajui neno hawezi kukujibu. Jitajie amri 10 za Mungu. Atakayetaja anakuwa na karata nyingi mkononi. Kwa hiyo mwisho wa mchezo anaonekana yeye kashinda, kajibu sana. Kwa hiyo mtoto mwingine sasa inampelekea yeye kuweka himizo kwamba jana fulani alishinda akapata zawadi, na mimi nataka nipate zawadi. Haleluya. Haleluya. Nazo nimekuja nazo lakini chache, nafikiri ziko kama pakiti tatu. Ni shilingi 20,000 pisi moja, boksi moja lina pisi 78. Mnacheza kama familia, ni urafiki. Sasa hivyo vitu kama unawiwa kufanya, usifanye kwa sababu nimesikia mtumishi anauza karata. Ndani mwako dhamiria kwamba nataka mabadiliko kwenye familia yangu. Nataka mabadiliko kwa watoto wangu. Nataka nisimame na watoto wangu, hata nikiondoka leo niache alama iliyo bora. Amen. Paulo anamwambia Timotheo, anasema nilikuwa na hamu ya kuja kukuona kwa sababu najua ile imani iliyokuwepo ndani ya mama yako, ambayo chanzo chake ni bibi yako, nina uhakika na wewe unayo imani isiyokuwa na unafiki. Sisi tunawaachia nini? Magari ambayo ukifa leo kesho wanauza, wanapiga mnada, wanaenda mtaani wanaanza kuvuta bangi. Tengeneza kiroho cha watoto wako. Usiache watoto wako wakacheza vitu ambavyo havina kitu vinalisha kwenye mioyo yao, ambavyo havitaokoa nafsi zao na mauti. Hakikisha tunawajengea. Si kwamba wasicheze vitu vingine, wacheze, lakini wape muda, kaa nao. Au ukikaa nao ndio inakuwa rahisi hata watoto kukwambia yanayoendelea huko duniani. Maana wao wako huko sana zaidi hata ya sisi. Mimi mtoto wangu mstaarabu sana anakaaga ndani. Unajua akiwa ndani anafuatilia nini? Watoto wanafanya vioja kwenye simu humo humo. Unasema mimi wa kwangu hatokagi ndani. Na siku hizi ndio kabisa wa mama na tupone. Fundisha mtoto wako ajue kazi, ajue majukumu ya nyumbani. Tumeleta migogoro ya ndoa huko, mtu anaenda kuolewa hata hajui kupika. Nakutana na watoto wengi mimi kipindi cha likizo sana. Unakuta mtoto amemaliza form 4, unamuuliza unajua kupika? Anasema najua kuchemsha chai. Hiyo chai hatajui asiyejua kupika nani sasa? Mwingine mimi najua kukaanga tu mayai. Ehe. Na huyo baba atakuwa anakula mayai January to December. Tuwatengeneze watoto, tuache kizazi kilicho bora. Amen. Amen. Vitabu ni shilingi 5,000. Hiki ukitaka kuvaa, unapokivaa hakina upako. Sije ukasema navaa kidude cha upako. Hakina upako. Ila ni nini? Kile kitu unachokitazama mara kwa mara, kuna kitu kinaumbika ndani yako. Mimi nikiwa hata kwenye daladala nikishaona ui, naanza. Wako huko waliko shuleni, Mungu sijui. Mungu umesema huko waliko kuna mchanganyiko wa mambo mengi. Sina namna ya kuwalinda, lakini wewe ulindaye unaweza Kinachonikumbusha nini? Hiki kinachokitazama mara kwa mara. Ziko rangi tofauti, nyekundu, blue, no, nyeupe, blue na pinki. Wewe tu utakachosikia kinakuvutia moyoni mwako. Karata ndo 20,000, lakini hivi vyote shilingi 5,000. Unaponunua hivi vinanisaidia kuchapisha vingine na kuwafikia wengine zaidi. Na pia nimekwambia nina watu kundi kubwa ninalolihudumia linalohitaji malezi ya rohoni na mwilini. Kwa hiyo sio kwamba nauza ili nivae nguo nile ninenepe. Ninafanya kwa ajili ya kuendelea kujenga mwili wa Kristo. Amen. Amen. Mungu ametujalia kuwa na semina ambayo tutakuwa nayo ndani ya hii wiki, lakini najua viongozi wetu watatuwekea utaratibu mzuri. Natamani siku nipate kukaa na mabinti kama mabinti. Natamani siku tukae kama ni mabinti na wamama, lakini jioni tutakuwa tunaendelea na semina zetu kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu litakuwa inasema hivi: maombi ya kuondoa waliokaa au kilichokaa kwenye malango, kwenye mabano fursa, malango yako na kuzuia miliki yako, na kukuzuia miliki yako. Maombi ya kuondoa waliokaa malangoni na kukuzuilia miliki yako. Kwa nini nimepata kichwa hiki? Mimi huku sipajui na watu wake siwajui. Imenipa kazi kwenda mbele za Mungu kumuuliza Mungu, huko unakonituma unanituma nikaseme nini na ni kitu gani ambacho umekikusudia kwa majira haya? Wakati nikiendelea kuomba nikaletewa picha mbili. Nikaletewa picha ya mtu ambaye namfahamu, anafukuza watu kwenye shamba, lakini pembeni kuna watu wengine wamelala usingizi kabisa. Huyu anahangaika kufukuza watu kwenye shamba. Alipowafukuza akaingia yeye shambani akaanza kulima na kupanda, anapanda mazao mle. Nikawa namuuliza katika maono, mbona umewafukuza wale? Akanijibu anasema watu wote wanajua kwamba shamba hili ni la kwangu. Kichwa nimesema kuondoa, maombi ya kuondoa waliokaa kwenye malango na kuzuia miliki zako. Kuna vitu mbingu zimetukusudia tuwe navyo, lakini kuna waliokaa hapo na sisi tumerelax, tumelala, tuko usingizini. Lakini huyu ananiambia watu wote wanajua kwamba hii shamba ni la kwangu. Ni mangapi unajua kwamba ni haki yako? Unayo maisha ambayo tuko nayo kama kanisa, kama mtu binafsi, kama familia, ndio yale Mungu ametukusudia katika nyakati hizi za mwisho, ndio kile tulicho nacho. Katika kukaa nikitafakari hiyo, ikaja kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa 10. Kitabu cha Mika sura ya 2 na mstari wa 10. Kitabu cha Mika, kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: ondokeni mwende zenu, maana hapa sipo mahali pa raha yenu. Nataka hicho kipengele hicho. Ondokeni mwenende zenu, maana hapa sipo mahali pa raha yenu. Anaposema ondoka, chukua hatua. Hapo ulipo sipo mahali pa raha yako. Kama kanisa, mahali tulipo ndipo mahali petu pa raha. Kama familia, mahali nilipo ndipo mahali pangu pa raha. Anasema ondoka, ina maana chukua hatua. Hapo ulipo sio mahali pako. Kuna vitu ni haki yetu hatuna, lakini kuna wengine wanamiliki, kuna wengine wamechukua, kuna vingine vimezuiliwa. Kwa hiyo lazima tuwe na muda wa kuomba kutoka mahali ambapo tumezuiliwa mpaka tuingie kwenye miliki zetu, kwa sababu ukisoma toka kitabu cha Mwanzo, yeye alipotubariki akasema zaeni mkaongezeke. Je, tumeongezeka? Kama vikundi tumeongezeka? Kama kanisa tumeongezeka? Tukiwauliza wazee wa kanisa, tumeongezeka kama kanisa? Ukitaka kujua kwamba tumeongezeka, sio tu idadi ya watu, tunataka kusikia hata kwenye matoleo kule. Tumeongezeka?
Tumeongezeka kwenye vikundi au tuko vile vile na tunajifariji kwamba Mungu anajua? Yeye alishapenda na alishajua, lakini ametuachia sisi jukumu. Ndio maana sema natazama, nasimama mlangoni, ukifungua akibisha hodi, ukifungua mlango yeye anaingia. Kwa hiyo anatupa sisi jukumu, anatupa sisi jukumu la kufanya. Kwa hiyo na leo nimeambiwa ibada ni moja na mwisho wa ibada nafikiri saa 4. Ninataka nikusii tu hapa, tunaweka tu msingi. Mungu akupe neema jioni uwepo wiki hii nzima, kuwa baraka, toa sadaka yako kwa ajili ya kumwalika mwingine. Hiyo ni injili. Yaani unapomkaribisha mwingine, kuna kitu ambacho akipata hakitasahaulika kwenye maisha yake, na pale atakapokuwa akibarikiwa na baraka zinakuja kwako wewe pia. Wanaposema utaendaje pasipo kupelekwa, si mpaka utakapotoa fedha, hata utakapomkaribisha mtu mwingine, awe wa dhehebu lako sio wa dhehebu lako. Maana hapa hatupo kwenye injili ya dhehebu, tupo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe mabalozi wa kuwakaribisha na wengine, ili kile Mungu anatamani tukipate na sisi tupate kukipata na tukavuke, tusibaki kama tulivyo. Ili 2024 inapoenda kuhitimishwa, tunasema tumefunga mwaka na wewe uwe na kitu. Najua kuna watu mmebarikiwa sana, lakini hapo ulipo unaweza ukawa unaona umelizika. Sivyo Mungu anataka, maana yeye anatutoa utukufu mpaka utukufu. Anataka atukuzwe duniani. Kwa nini watu wanakwenda huko? Kwa nini watu tunasikia jamani, mtu anatoka kanisani anaenda kufuata kwa sababu ya vile anavyoviona. Mtu ameenda sio kwa waganga, mtu sio ameenda sio kwenye vitu gani, anaona mara kanunua gari, mara kapandishwa cheo, anaona hivi, kwa nini mimi nakaa huko? Sina mimi niende huko nikapate vitu vyepesi, nikaende tu nikafanye haraka. Hakuna chepesi kisichokuwa na gharama, hakipo. Kwa hiyo na sisi huku tukibarikiwa, tukiwa navyo, tukaudhihirisha mwili wa Kristo, Kristo akatukuzwa kwa jinsi tulivyobarikiwa sana, kuna watu watatoka nje, hili kanisa litatutosha. Lakini hakuna namna, wakati mwingine tunashindwa hata namna ya kuwashuhudia wengine, kwa sababu tunawaonyesha nini? Tunawaonyesha kitu gani? Tunawaambia Yesu anaponya, nakuuliza kama anaponya, mbona sioni matokeo? Lazima tuingie kwenye maombi ya kuhakikisha tunawaondoa waliokaa kwenye malango wanaozuia miliki zetu. Tumeshaahidiwa kuzaa na kuongezeka. Tumeshaambiwa tutawale. Je, tunatawala? Tunatawaliwa? Familia ya kwenu mnatawala, mnatawaliwa? Familia ya kwenu ni magonjwa yasiyopona. Nimesikia matangazo ya sadaka. Mimi sijui kwa nini na Mungu anawekaga mzigo wa habari za sadaka, kwa sababu utoaji wa sadaka unatupa uhai wa kanisa. Amen. Sisi ni wengi, kuna mahali ambapo shetani ametuwahi. Hatuoni sababu. Tunaenda kutoa sadaka, tunafikiri tunaenda kumpa mchungaji. Huyu amewekwa hapo kupokea tu. Mungu alimwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka 25, waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka ambayo kila mmoja moyoni mwake yampa kupenda, mtaitoa sadaka mtu huyo iwe yangu. Kwa hiyo sadaka ambayo sijatoa kwa moyo wa kupenda na manunguniko na kuwaza wanakula zinaendaje, zinatumikaje, hiyo sadaka umeacha madhabahuni, haina matokeo. Lazima uwe na moyo wa kupenda, ndio italeta matokeo. Yeye ndiye aliyekupa ambaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidishwa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Nataka nianzie tu hapo, tutaendelea vizuri na somo letu jioni. Kitu gani nataka tuende mbele za Mungu kumwambia? Tumwambie Mungu, tunaomba utupe neema ya kupokea kile ambacho nataka tukipokee katika semina hii. Pasipo kupokea kile ambacho Mungu anakitaka, semina hii tutakuwa hasara ya kuondoa kilichokaa au waliokaa kwenye malango kuzuia miliki zetu. Sisi ndio wamiliki. Sasa mbona tunamilikiwa? Mbona tunatawaliwa? Nasema mabwana wengi wametumiliki na sasa hawapo. Tumemilikiwa. Ni kweli tunatakiwa kuwa hivi tulivyo kama usharika? Mimi sijui historia ya hapa, lakini nyinyi ambao ni wenyeji, ni kweli tunatakiwa kuwa hivi? Ni kweli tumebarikiwa? Ndipo hapa ndivyo Mungu anataka tuwe? Tumefika mwisho kwamba hapa kweli Mungu, haleluya, hapa tumefika mwisho. Yaani hapa Mungu hata usipotuongeza, yaani hapa tumebarikiwa sana. Tumefika mwisho.
Si kuna mahali tunataka kwenda? Si kuna picha tunataka kuziona? Kuna vitu tunataka tuvione. Kitakachosaidia hivyo vitu tunavyotaka kuviona kwenye ulimwengu wa mwili ambavyo ni picha tunazo huko rohoni, si kitu kingine, ni maombi yako ambayo yanaweza kwenda kubadilisha kilichoko rohoni na kukileta mwilini. Lakini kwa nyakati hizi watu tunachoka kuomba, tunataka tumwage chumvi, tumiminiwe mafuta, tumwagiwe maji, basi tunadumazwa kiroho. Shetani anatutenda kwa akili. Anasema ondokeni, chukua hatua, fanya jambo, omba, hakikisha kile ambacho kinatakiwa kutokea kinatokea. Nimekuweka mimi, zaa matunda yatazaliwa tu ukiwa umekaa sema Bwana ajua. Alishajua zamani, ndio maana akakuweka hapo. Inua mkono wako mbele za Bwana. Natamani ndani yako sijui unasikia nini. Ndani ya moyo wako sijui unawaza kitu gani. Ndani ya moyo wako sijui huku ndani mwako unasema Mungu umeniona, au unaona hii semina inamhusu mtu mwingine, wewe haikuhusu. Sijaingia kwenye somo, nimekupa tu ili wewe huku ndani. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kama maandalio ni ya mwanadamu, jiandae. Jiandae mwenyewe. Hakuna atakayejiandaa kwa niaba yako. Mchungaji hatajiandaa kwa niaba yetu. Sisi wote tunajipeleka msalabani. Kila aliye na kiu aje majini. Anamimina maji juu ya aliye na kiu. Kiu yako ni nini? Unatamani Mungu akuvushe akutoe wapi? Ni vitu gani kwako vimemilikiwa? Ni vitu gani kwako vimekamatwa, vimekuwa mateka? Ni kitu gani? Sema, E Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakushukuru, maana neno lako linasema unalituma neno lako ili kutuponya na kututoa kwenye maangamizi. Ninajua Bwana kuna kitu umenikusudia hata kama sijakiona, kwa sababu mawazo yako si mawazo yangu na njia zako si njia zangu. Ninakusihi Bwana Yesu, unifungue moyo wangu na macho yangu yatiwe nuru, nipate kujua tumaini la mwito wangu jinsi lilivyo kupitia semina hii. Kitu gani umenikusudia? Ni jambo gani unataka kunitoa? Na ni wakati gani unataka kuniwekea? Mungu mwaminifu, kuna majira unataka kuleta kwangu. Kuna mahali nimekaa kwa muda mrefu, kuna mahali nimemilikiwa, unataka kunifungua na kuniweka huru. Ee Bwana Yesu, na utakasa moyo wangu, fungua moyo wangu, fungua akili zangu na mawazo yangu, achilia utulivu wa rohoni nikapate kupokea kila ambacho umenikusudia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unaniwazia mema sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Kwa dakika chache naomba tuombe kwa ajili ya watoto. Leo ni siku ya wanawake. Mama omba, wako wapi wanawake waombolezao? Tunaulizwa tuwapate wapi? Si kwamba hawapo, wapo wanawake, lakini wale walioshtuka kwamba kwa nini tunakwenda hivi, kwa nini hiki kiko hivi, hawaonekani. Tuko bize, tunasubiri watoto waharibike ndipo twende tukawatafute watumishi. Tunatafuta watumishi baada ya kuona mambo yametuzidia. Lakini yupo mwanamke mwenzetu kwenye Biblia, kwenye Samueli wa kwanza, mwanamke mwenzetu Ana akusubiri kutoa sadaka tu pale Samueli atakapoharibika. Alipomaliza kunyonya tu akampeleka sawasawa na ambavyo alikuwa ameweka nadhiri. Hakupeleka tu mtoto mikono mitupu, alimpeleka mtoto pamoja na sadaka, alimpeleka na ng'ombe, alimpeleka na chupa ya maziwa, alimpeleka na fedha, akampeleka madhabahuni kwa Bwana. Sisi tunasubiri watoto wetu waharibikiwe ndipo tunapowapeleka madhabahuni. Tunasubiri watoto wetu watakaposikia shuleni mwalimu anakuita, njoo uone tabia za mtoto wangu hatuzielewi, ndipo utakapokuwa unasema mchungaji, unajua sielewi mtoto wangu ameingiliwa na nini. Unasema shetani amejiinua. Hakujiinua na kwamba si kwamba hicho kitu kimekuja bahati mbaya. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaachilia vitu, anatupa mpaka na signal, lakini kwa kuwa tuko busy hatutaki kumsikia na hatumuelewi. Unasema nimechoka, unatoka huko umechoka, ukilala umelala. Hatukumbuki kuomba kwa habari ya watoto wetu. Watoto wetu wanaharibika.
Tunasikia watoto wetu wanabadilishwa mpaka majina. Tunasikia panyarodi, mbwa mwitu, kahaba, changudoa. Tunachojua matumbo yetu yanazaa wafalme, tunajua matumbo yetu yanazaa malkia, tunajua matumbo yetu yanazaa wachungaji, mitume, wainjilisti, madaktari, marais na mainjinia. Yanatoka wapi hayo majina ya makahaba? Yanatoka wapi hayo majina ya changudoa? Yanatoka wapi hayo majina ya panyarodi? Yanatoka wapi? Mwanamke aliwahi kuingia leba, niambie, umeenda leba, umeshasukuma mtoto, yuko hapo, unaambiwa umezaa mbwa, utajisikiaje mama? Kwa nini tunayaacha yanapita haya? Kwa nini tunayaacha? Kwa nini tunanyamaza? Yeremia anauliza, wako wapi wamama waombolezao? Wako wapi? Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 22 anasema yule wanawake wawili makahaba wanasema, mimi nilipolala usingizi walizaa watoto wao kwa kufuatana, lakini huyu alipolala akamlalia mtoto wake akamuua. Alipokwisha kumuua akageuka akamchukua wa kwake akabadilishana. Ndipo huyu aliye ambaye mtoto wake yuko hai lakini amebadilishwa anasema, nilipoamka na kumtazama sana nikagundua mtoto huyu sio wa kwangu. Nataka nikuulize baba, nataka nikuulize mama, hizo tabia unazoziona ni za kweli, ni za mtoto wako au tayari umekwisha kubadilishiwa? Wamama, tumebadilishiwa ndoa, tumebadilishiwa watoto, tumebadilishiwa mabinti, tumelala usingizi. Amka mwanamke, amka, unachokiona sio cha kwako, umebadilishiwa wewe. Kandarabakori rikokorabasikiriko rikorobosaya asema mtoto wangu anadokoa. Ulizaa mwizi wewe, mtoto wangu ni mzinzi. Kakwambia nani? Umebadilishiwa, umebadilishiwa. Shetani ameshachukua, amepanda mbegu mbaya. Anasema walipolala akaja akapanda mbegu mbaya. Natamani tuamke siku ya leo, tumwambie Bwana tukubali, watoto wetu sio makahaba, watoto wetu sio machangudoa, watoto wetu wa kiume wataitwa mashoga, hatutabadilishiwa. Uzao wa kiume hautakuwa mashoga. Tunao wababa mbegu, tunajisazia mbegu, tunajisazia kanisa, tunajisazia uzao, tunajisazia rikaka yeramayasata rikorobosaya rapapapo oria mandarabakoria rapakaya sekete oria ndarabakoria. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana tunakuja, ndio Bwana tumetambua, ndio Bwana tumebadilishiwa. Vijana wetu wa kiume wameanza kusuka nywele, wametoboa na masikio, wanapaka na lipshai, wanapaka na poda. Baba wa rehema, tuko mbele zako e Bwana. Mwanamke omba toba, baba omba toba, kwa sababu hauko tayari kuona mtoto wako wa kiume anaitwa shoga, hauko tayari kuona binti yako anaitwa kahaba. Hatuko tayari, hatuko tayari, hatuko tayari. Robo sakarabara. Yes, omba toba mwanamke. Wako wapi wa baba watakaolia, watakaomwambia Bwana katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, nusuru uzao wetu, nusuru watoto wetu, nusuru mabinti zetu, wanusuru e Bwana, wanusuru e Bwana, wanusuru e Bwana. Orobo sakarabarianda. Ndio nao wamebadilishwa, wamepandiwa mbegu mbaya, wamepandiwa ukahaba, wamepandiwa uchangudoa, wamepandiwa uzinzi, wamepandiwa wizi, wamepandiwa maroho mabaya. O Mungu wa rehema, kwa damu ya Yesu Kristo, Baba tunatubu, Baba tunaomba toba, tunaomba rehema, tunarudi kwako Bwana. Okoa uzao wetu, okoa mbegu ya kiume, okoa taifa la Turehemu Bwana. Nione wanawake wanalia Chembe za mbegu mbaya ambazo tayari wamewekwa, tunawatenga, tunawatenga. Anza kutenga hao watoto wa taifa la Tanzania. Anasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Ndivyo tunavyowatenga, ndivyo tunavyowatenga na marafiki wabaya waliobeba mbegu za uovu, wale wanefili kutoka kuzimu ambao wametumwa kuharibu uzao wetu, kuliharibu kanisa. Tunawatenga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana umesema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kila waliobeba uharibifu kwa ajili ya uzao tunakataa kwa damu ya Yesu. Yesu, tusaidie Roho Bwana, tusaidie Mungu wetu, tusaidie Baba. Tunaomba neema yako kwa upya, tunaomba mkono wako e Bwana, gusa watoto wetu, wahudumie Mungu, wasaidie mfalme wa falme, wasaidie Baba mtakatifu, wasaidie riboshanda oria masekerereboria robo shekatora manda rianda robo sikirimando ropo koria manda rama sekererebo rikanda rabakoria. Kwa damu ya Yesu tunakataa vilivyokufa vitakufa tena. Tunaita roho ya uhai ingie ndani mwao. Palipo na giza tunatamka nuru, palipo na mauti tunatamka uzima, palipo na uharibifu tunatamka ushindi. Kwa damu ya Yesu Kristo tunakataa hiyo mauti, tunaiondoa katika malango yetu, tunaiondoa katika madhabahu, tunaiondoa katika ardhi, tunaiondoa kwa watoto wa kike, tunaiondoa kwa vijana wa kiume. Hiyo mauti tunaiondoa, tunakataa yaliyopandwa hayataota kwa damu ya Yesu. Hizo mbegu mbaya tunaziharibu, mioyo yao e Bwana tunaigeuza kwenye mikono yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi yako. Tukuze Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Kuna mtu anaumwa? Kandorobosike riamandoroboko. Ikiwa kuna mtu anaumwa, naomba inue mkono, sio ukasema nimetoka nyumbani mwa Bwana na udhaifu. Kama unaumwa njoo mbele haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka. Kanda rabasai oria mandorobokore. Ile neema ya uponyaji, ile nguvu ya uzima, ile nguvu ya uzima, ile nguvu ya uponyaji. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu umesema kusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote, auokoa uhai wako na kaburi. Baba, wewe ni Mungu utuponyaye, wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayefungua, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu ribosaka rapakoria mandorobosa rapakaya seke rapakora manda robosikirikarabakoria ropo shendere basaya, kwa damu ya Yesu Kristo rapakoria, palipo na maumivu, palipo na ugonjwa, palipo na pando la uharibifu, kwa damu ya Yesu Kristo, kila mmoja aweke mkono mahali panapouma. Kama huwezi kuinama na panapouma ni mguuni, wewe tu weka mkono wako kifuani. Kandorobo sikiri mandorobo kori robo shandara bakori. Rudia na mimi maneno haya, rudia na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, naomba toba, naomba rehema mahali ambapo adui ana uhalali kwenye maisha yangu, akapanda mapando ya magonjwa ndani yangu. Mungu uliye hai, nakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema, namkataa shetani na kazi zake zote, najitoa kuwa mali yako tangu sasa na hata milele, kwa utukufu wa jina lako. E Bwana Yesu, wewe ni Mungu utuponyaye. Ninaomba uponyaji ndani ya mwili wangu, mahali palipo na ugonjwa Baba, naomba uzima kwa jina la Yesu, maana umesema Roho yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu yuko ndani yetu, anaweza kutufufua miili yetu iliyo katika hali ya kufa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mahali popote palipo na ugonjwa, ninakemea hiyo roho ya huo ugonjwa, toka ndani yangu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nyamaza kimya. Bwana Yesu, tunawaleta watoto wako hawa madhabahuni pako.
Hawana mahali pengine pa kukimbilia zaidi ya kwako, e Mfalme. Wewe ni Mungu tuponyaye. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Umesema yote yanawezekana kwake aaminie. Hata ikiwa kuna mtu bado hajakuamini, sisi tunabeba hiyo dhamana kama wale waliotoboa mpaka dari ukamponya yule mgonjwa wao kwa imani yao. Wewe ni Mungu unayeponya, uliyetuponya wengine unaweza kufanya hata kwa hao. Ninaomba nguvu zako e Bwana za kuachilia uzima, nguvu za Roho Mtakatifu zikashuke juu yao, nguvu za Roho Mtakatifu ziwe juu yenu, nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuponya, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuachilia uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza na mapepo, toka! Achia mili yao, achia nafsi zao, achia mili yao, achia nafsi zao, achia mili yao, achia nafsi zao kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mapepo toka kwa jina la Yesu. Mwachie, haya, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Hicho mlichomvisha, hicho mlichomvisha, hicho mlichomvisha, hicho mlichomvisha, ninamvua hiyo sura mliyompandia, hiyo vazi ambalo mmemvisha. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, achiliwe, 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 achiliwe kwa jina la Yesu. Akaachiliwa kwa damu ya Yesu, akaachiliwa kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, toka! Achiliwa kwa damu ya Yesu, achiliwa kwa damu ya Yesu. Hayo mapepo yaliyomshikilia na kumfunga, hayo mapepo yaliyomshikilia na kumfunga, haya toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Tumbo lake yaliyoshikilia kitovu, hilo agano la mauti ninalivunja kwa damu ya Yesu, ninalivunja kwa damu ya Yesu, ninalivunja kwa damu ya Yesu, hicho kifungo mlichomfunga nacho. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Haya, hicho kifungo kinavunjika, hilo agano linavunjika, hilo agano linavunjika, ndiyo, hilo agano linavunjika, linavunjika, hilo agano, hilo agano linavunjika, linavunjika. Toka kwa damu ya Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu zipite, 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 zipite na kuvunja hilo agano. Haya, linabomoka, linabomoka, linabomoka. Ndiyo, sio mali yenu, sio mali yenu. Amekwisha kununuliwa huyu, amekwisha kununuliwa kwa damu ya mwana kondoo, amekwisha kununuliwa. Hilo agano linavunjika, hilo agano la mauti linavunjika, kilichokaa kwenye kizazi, kilichopandwa kwenye kizazi, kilichofungwa kwa damu ya Yesu Kristo kupitia kitovu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, toka kwa damu ya Yesu. Achia maisha yake, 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 achia kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Huo mlango wa kuzimu unavunjwa, huo mlango unabomolewa kwa damu ya Yesu. Anaachiliwa, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo. Koria mashando robo kori, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, haya ndo robo saya. Umesema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Mungu, sikie, sikie mtoto wako, sikie mtoto wako. Anasema shina la uchungu lisichipue. Wewe roho ya uchungu uliyekaa, wewe roho ya uchungu uliyekaa, wewe roho ya uchungu uliyekaa, hayo maumivu aliyoumizwa, hayo mateso aliyoyapitia yakatengeneza uchungu, yakatengeneza majeraha kwenye moyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Aachiliwe, aachiliwe, aachiliwe kwa damu ya Yesu, aachiliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu, aachiliwe na kuwekwa huru, aachiliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, pita Bwana ukamrejeshie furaha, pitisha Mungu Roho Mtakatifu furaha ya wokovu ndani yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila muunganiko wa kipepo ukakatike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya mtoto wako e Bwana. Wewe ni Mungu unayeponya, achilia amani yako juu yake, kamfungue Bwana, mpe haja ya moyo wake kwa damu ya Yesu Kristo, ukampe kushinda dhidi ya hiyo vita iliyoko mbele yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, tunakutakasia hiyo vita, nakutakasia hiyo vita, nakutakasia hiyo vita. Umesema vita si yetu, ndiyo, hiyo vita si ya kwake, na kutakasia wewe. Pigana mwenyewe Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya mama huyu, tunaomba neema yako iwe pamoja naye, Achilia uzima ndani yake, mahali palipo na majeraha na maumivu na ugonjwa, hiyo roho iliyosababisha huo ugonjwa tunaikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakupinga shetani na kazi zako na hila zako zote kwa jina la Yesu. Naomba tuinue mikono yetu kwa Bwana, tuinue mikono yetu kwa Bwana. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uzima. Mungu ni Mungu unayeponya. Wewe ni Mungu unayeponya. Wewe ni Mungu unayeponya. Wewe ni Mungu unayeponya. Kwa damu yako e Bwana, kwa damu yako Roho Mtakatifu, Mungu ingilia kati maisha ya binti huyu, kamsaidie na kumvusha kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya mbegu ya uzao wa kiume. Mungu, tunamweka kijana huyu mikononi mwako, ukamponya na kumshindia kila vita na kila mahali panapouma. E Bwana, ingilia kati juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, asante kwa kutusazia kanisa lako mbegu. E Bwana, tunawaweka mikononi mwako tukiomba uzima ndani mwao, kawaponye na kuwaweka huru sawa sawa na mapenzi yako. Roho wako Mtakatifu Bwana akawe juu ya watu wako hawa, ukawaponye na kuwafungua na kuwaweka huru. Nguvu ya uzima ikaumbike ndani mwao. Kila aliye na maumivu na majeraha, Baba, ganga mioyo yetu sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana Yesu kwa sababu uko hapa na uko tayari kutuhudumia sawa sawa na mapenzi yako. Amen. Tutaendelea na maombi kwenye semina jioni. Usikate tamaa, usichoke. Mungu yupo na anatenda. Tumpigie Bwana Yesu wetu makofi. Haleluya. Amen. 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 Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Vijana, niwaibie siri wa praise na wa vyombo. Kamata huyo mtu hizo siku ambazo tuko hapa, hicho kila chombo kilichoko hapo mikono yake inaweza kufanya. Kwa hiyo mkamateni tu ili mpaka anatoka, kuna wengine watakuwa wameshapata cha kuwasaidia. Ni mwalimu wa praise team huyo na ni mwalimu wa vyombo, kwa hiyo atawafaa. Amen.